Thank you Lord Jesus Christ. Asante Bwana Yesu. Oh, karibuni tena kwa YouTube channel yangu, na leo hii nataka tuzungumzie kuhusu madhabahu kidogo, kwa maana madhabahu ni mahali patakatifu na madhabahu ni mahali Mwenyezi Mungu ameandikiana na sisi ahadi, na madhabahu ni mahali inastahili heshimiwe, na ni lazima iheshimiwe. Sababu gani? Sababu ni pale ndio Mwenyezi Mungu ameandikiana agano na sisi kama Wakristo. Lakini leo hii watu wengi wamekuja pale kwa madhabahu bila hofu ile wanastahili wakuwe nayo ndani ya moyoni mwao, na wengi wao hawamja mcha Mwenyezi Mungu jinsi vile inastahili. Tumetenda dhambi na tunapanda madhabahu bila kujali. Ukianza kusoma katika kitabu cha Mwanzo na uangalie Mwanzo 8, Mwanzo 8:20, tunaona pale Nuhu akiandikiana na Mwenyezi Mungu, na tunaweza soma tu hapo na tusikie Nuhu anasema nini. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akivitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Na sio Nuhu peke yake anaandikiana agano na Mwenyezi Mungu. Tukiangalia hata Ibrahimu, tunaona Ibrahimu mahali anaandikiana agano na Mwenyezi Mungu kupitia kwa madhabahu. Wakati ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12 pale 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Tunaona Abrahamu anajenga madhabahu mahali Mwenyezi Mungu anamtokea na Mwenyezi Mungu anamtolea ahadi, na hii ahadi ndio inakuja inabeba wana wa Israeli. Na hata Musa wakati anatoa wana wa Israeli pale mji wa Misri, tunaona Musa akitengeneza madhabahu, na pale madhabahu wanakutana na Mwenyezi Mungu. Madhabahu ni mahali tunakutana na uwepo wa Mwenyezi Mungu, na ni lazima iheshimiwe, na ni lazima tukue na hofu kila wakati wakati tunaenda pale juu ya madhabahu. Lakini leo hii Wakristo wengi hatujakuwa na hofu ndani ya moyoni mwetu wakati tunaenda kwa madhabahu. Sababu gani? Sababu hatujamcha Mwenyezi Mungu jinsi vile inastahili Mungu tumche Mungu. Tumemchukua Mungu ni kama rafiki ule mdogo ama rafiki ule wa kawaida, na bila kujali tumefanya vile sisi ndio tunataka ndani ya moyoni mwetu. Lakini Mwenyezi Mungu, lakini Biblia imetufunza ya kwamba tunastahili tumche Mwenyezi Mungu, na ni lazima tumche Mwenyezi Mungu. Madhabahu ni mahali patakatifu na ni lazima iheshimiwe, wapendwa. Na wakati mara nyingi tumeona wale watume wa uongo, wale wako na watume wa uongo wakitumia jina ya madhabahu vibaya na wakadanganya watu wengi na jina ya madhabahu. Sababu gani? Sababu Wakristo wengi hatujaelewa maana ya madhabahu. So mara nyingi wanaturegesha kwa madhabahu ya kitabu cha Agano la Kwanza. Zile madhabahu ziliandikwa katika Agano ya Kwanza, wanaturegesha pale, na wakituregesha pale wanatafuta jinsi vile wanatuconvince na watuambie ya kwamba tukifanya ABCD ABCD Mungu atatubariki na Mungu atatutetea na Mungu atafanya ABCD. Madhabahu yale tunaandikiana, wapendwa, leo hii sisi ni Wakristo na tumeandikiana madhabahu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Na inamaanisha nini?
Nimeanza kukufunza nikikueleza ya kwamba madhabahu ni mahali Mungu anaandikiana agano na sisi, na madhabahu ni mahali Mwenyezi Mungu anatoa ahadi zake kupitia pale kwa madhabahu. Wakati ilifika wakati wa mwana wa Mungu kushuka hapa duniani ile aandikiana na Mwenyezi Mungu, mwana wa Mungu hakutoa mnyama mwingine juu ya madhabahu ile iteketezwe. Mwana wa Mungu alitoa uhai wake juu ya madhabahu ile mwilini mwake iteketezwe. Wakati mwana wa Mungu alisulubiwa msalabani pale, wakati damu yake inamwagika, kupitia kwa damu yake alitununua. Ile mtu ule ataamini kwake, hakika yeye hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Ile madhabahu Yesu Kristo ameandikiana na sisi leo hii iko na nguvu kuliko madhabahu zote hapa duniani. Leo hii nikienda kupeleka sadaka juu ya kanisa, si ati napeleka na jina la kanisa ama jina la pasta, bali napeleka sadaka yangu kwa madhabahu na jina la Yesu Kristo. Na hiyo jina ndio tunaamini ya kwamba watendaji dhambi wote wanasamewa dhambi. Hapo ndio Mwenyezi Mungu alitolea ahadi mwanawe ya kwamba kupitia kwa damu yako watendaji dhambi wote watasamewa dhambi zao. Wapendwa, ni vyema na tuelewe mafunzo yale iko katika madhabahu, na tukielewa haya mafunzo wapendwa, hatuwezi, hakuna mtu atatuwalaghai. Lakini mara nyingi tumekutana na watu wale watume wa uongo na wametulaghai na jina ya madhabahu, na wakatufunza ya kwamba madhabahu, uokovu haina maana, na wakatufunza ya kwamba ukitoa kwa madhabahu ndio jambo la maana kuliko wokovu. Hakuna jinsi vile mimi naweza ingiana kwa ile agano Mwenyezi Mungu aliandikiana kwa mwanawe kama sio wokovu. Ni kupitia kwa wokovu. Ni lazima mimi kama mtendaji dhambi nikimbilie chini ya msalaba wa Yesu Kristo na nipige magoti yangu chini na nimlilie mwana wa Mungu na nimombe anisafishe na damu yake ile aliandikiana agano na baba yake, ya kwamba kila mtu ule ataamini kwake, hakika yeye atasamewa dhambi. Ni lazima nikimbie hapo, ndio madhabahu yangu iko leo hii. Madhabahu ya Wakristo wote iko mahali mwana wa Mungu alimwaga damu, na kupitia kwa yale alitenda, Biblia inanifunza ya kwamba sisi tukiamini kwa mateso yale alipata, hakika sisi tunasamewa dhambi na tutapata uzima wa milele. Wapendwa, nataka tuangalie kidogo kitabu cha Ibrania na tuone anasema namna gani. Ukiangalia kitabu cha Ibrania 9:9-14, Biblia inasema namna hii: basi ni zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mupate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa mwapokee ahadi ya urithi wa milele. Wakati Mwenyezi Mungu anaandikiana agano la kwanza, na hiyo agano la kwanza ilikuja kupitia kwa mtumishi Abrahamu. And then wakati Musa anakuja, Musa ndiye anapokea amri zile 10. Agano la kwanza inaandikwa kupitia kwa hiyo amri 10. Na hiyo ndio agano la kwanza. Lakini agano la pili inakuja kupitia kwa mwana, na mwana ni Yesu Kristo, na ni neema inashuka, sio sheria ilishuka. Kupitia kwa mwana ni neema inashuka, na Biblia inafunza ya kwamba Kwa neema sisi tumesamewa dhambi. Kwa neema sisi hakika tutaona uzima wa milele na tutaingia mbinguni. Ila ni lazima mimi kama Mkristo ni lazima nikubali ya kwamba mimi ni mtendaji dhambi. Nikikubali mimi ni mtendaji dhambi, nikimbilie msalaba wa Yesu Kristo na nimlilie mwana wa Mungu na niombe anisafishe na damu yake, na akinisafisha na damu yake na kuwa pamoja katika ile agano aliandikiana na Mwenyezi Mungu, na kila sadaka ile naleta pale mbele ya madhabahu na ileta katika jina la Yesu Kristo, na hakika mimi nitaona utukufu wa Mungu. Asanteni sana kwa jioni ya leo.